Na tungeomba wakuu viongozi wa mji ya Kamituga tusaidiane pamoja na wakaaji tusafishe eneo wanaita Kansisi.
Nakwaka tu na kitu mwe nayo ni kwaza sana, sababu tunafanyaka salongo inakuwa ni siku ya kupatia bachuruzi, siku ya kupumuzika, juu bakubwa bafatiliake salongo sana.
Kuhusu mimi hapa problème ya salongo. Salongo naona banikamata sa vile shamba wa polisi kukulia mwakia bafe kazi. Mimi nawaza salongo ya mzuri, mtu atiza cha mlango wasi naiko natumika, anasafisha mfereji, anavunja bilima. Lakini tunanishangaza utakuta mtu anafunga mlango anaenda kwa anapenda.
Je demande à toute la population de Kamituga d'être conscient d'eux-mêmes. Le président ne quittera pas Kinshasa pour venir faire des salons à Kamituga, pour venir assainir la maison de tout un chacun, pour venir assainir même les ronds-points K6, rond-point Boutois.
Tunasema jambo mpendwa mtazamaji wa Lega Media TV popote pale ulipo. Tunakuwa tunakutakia mambo mazuri na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena kuona na kufuata vipindi vyetu ambavyo tunakuwa tumeletwa kila siku. Mpendwa mtazamaji, hii hapa mbona unakuwa unatazamia ni Lega Media TV ambao tunakuwa tunakutangazia popote pale, tunaonekana popote pale, tunasikilika popote pale ulimwenguni. Tunakuwa ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu la Kusini. Hapa ni eneo la tarafa la Mwenga mjini Kamituga, ambao leo hii tunaikuja kuzungumza na wakaaji kuhusu kazi ya aina Salongo ambayo inakuwa inaendeshwa kila siku ya pili na pamoja na inakuwa inaendeshwa na raia wa hapa mjini Kamituga. Basi mpendwa mtazamaji, na kukumbusha ya kwamba unapotazama video hii usisahau kulike video hii, vile vile usisahau kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali ili wengine wapate kuona na kutufuata. Vile vile pia usisahau kuungana nasi unapotazama video hii. Mpendwa mtazamaji, si za mingi kabisa, mimi ni Elizabeth Mazambi ambaye nakuwa mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni Esther Shibabu. Basi nakukaribisha twende sambamba kwa kipindi hiki. Jambo baba,
Jambo sana mama journaliste.
unaweza kujitambulisha?
Bon, kwa majina ninaitwa Idi Kangele Albert.
Unakuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni mshonaji wa mavazi, sawa vile mnanikutana niko ndani ya kazi. Mimi ni tailleur katika Kifransa.
Okay. Tumekuja kuzungumza na wewe kuhusu kazi ambayo inakuwa inaendeshwa kila siku ya pili, kazi ya aina ya Salongo. Salo, na wewe unakuwa na maoni gani kuhusu hiyo kazi ambayo inakuwa inahudumiwa vile vile na Association Debout Kamituga?
Hiyo kazi sisi tungelitamani na tungeomba wakuu viongozi wa mji ya Kamituga tusaidiane pamoja na wakaaji tusafishe eneo wanaita Kansisi. Manake tunaweza kusisitiza bakubwa yote en general, y compris bashefu ya makartier, basensibiliser population. Siku moja shie bote Kamituga muzima tujiretrouve rond point Kansisi, parce que ile rond point Kansisi njo ina représente beauté ya Kamituga, njo ina représente je dirais ville ya Kamituga. Mais curieusement pale kuko matope, kuko buchafu. Ndasisitiza kwa kweli tujikutane siku moja shie bote bila exception, tujikute Kansisi, rond point Kansisi.
Na selo, unaweza kuwa na maoni gani kwa wale wakaaji ambao wanakuwaka ile siku ya Salongo hawataonekana Salongo, wamoja wameenda shambani, wengine wanafungula makazi zao ya kusema kie Salongo ni kazi ya watu wa moya moya. Unaweza kuwa na shauri gani kupitia wale wakazi?
Tutatolea wale wakaaji shauri ya kuwajulisha ya kwamba salongo haikuwake mkazo, lakini inaweza kuwa pia devoir, parce que mtu hawezi kuikala mu mazingira machafu. Mazingira ya mtu, donc ile wanaita environnement inapaswa kuwa yenye kukarabatiwa, yenye kusafika, sababu ya kuepuka magonjwa. Leo Kamituga tunakuwa na magonjwa mbalimbali, kisa tu ni uchafu. Pale Kansisi tuko na soko, pale Kabukungu tuko na soko, lakini kama soko zenyewe zinazungurukiwa na uchafu inaleta hasara, ina presente danger ku population, sababu ugonjwa wa kipindupindu iko katikati yetu, hayaenda fasi. Ndio maana kwa ngambo ya wakaaji yote bale banakuwaka na zoezi ya kukimbia salongo, tunaweza kumwambia autorité urbain asensibiliser na atie polisi mu terrain keno mwenye atakamatiwa hataki kwenda kufanya salongo ile siku ya salongo alipishiwe kitu kidogo sawa vile amande, na ile amande yenye ule mtu atalipa itasaidia kwa kutengenezesha ile Kazi yenye yeye alikimbia, njo tunaweza kuexhorter autorité ya ville afanye vile, sababu mtu mwenye anakimbia kufanya salongo manake anajimagine kama il y a quelqu'un d'autre à sa place mwenye anaweza kufanya salongo ku place yake. Ndio maana akikamatiwa alipishiwe kitu kidogo, na ile kitu kidogo njo imureprésente iende kutumikishana sasa kazi, bale batatumikishwa batalipiwa ile kitu kidogo yenye yeye aliacha analipa. Njo maoni yangu hiyo.
Asante sana Lega Media na kushukuru.
Aksanti, na mimi mwenyewe ninawashukuru sana.
Baba, jambo.
Jambo mama.
Unaweza kujitambulisha?
Mie ni Emmanuel, niko travailleur ku Pain d'Ange hapa Kansisi.
Okay, kaka Emmanuel, leo tumekuja kuzungumza pamoja nawe kuhusu kazi ambayo inafanyika kila siku ya pili hapa Kamituga, kazi ya aina ya salongo, kazi ya kijamii. Sasa tunapenda upande wako na wewe unaona ile siku unakuwa unatumia ile siku namna gani? Contribution gani unakuwa na donner kuhusu hiyo kazi?
Kuhusu kazi ya salongo ya mardi, ni initiative ya mzuri sana, lakini nakwaka tu na kitu mwe nayo ni kwaza sana, sababu tunafanyaka salongo inakuwa ni siku ya kupatia bachuruzi, siku ya kupumuzika, juu bakubwa bafatiliake salongo sana. Ingelikuwa waweza fatilia salongo, wanasema kila mwenye iko na 2 metre kunyumba yake anafanya salongo pale wa ngambo na ngambo ya balabala, hii mamidundo itezaishi. Lakini salongo yapesha kuwa ni kufunga tu milango me haitumiki wake. Kama tunatumikaka hii mamidundo mbalabala itezaisha. Na njo minaomba bakubwa watusaidie ile siku ya salongo kufunga mpaka 12 na atutumike haiko ya mzuri. Omwe tunafunga hata inere me tutumike. Tunafatilia ndeza lomba bakubwa watusaidie. Kila mwenye kuna nyumba ya 5 metre wa ngambo na ngambo ya balabala anafanya salongo kwa ile parti yake, na wapili wanakutanana na ile midundo itaisha.
Okay, na kuhusu wakaaji, eske unaweza kutoa ujumbe gani au shauri kwa wakaaji ambao wanakuwa na ile siku hawajidoni kabisa wa kuungana na wenzao kwa kuendesha hiyo kazi?
Ningiomba wakaaji salongo isiko tu ya bachuruzi. Salongo iko ya bakaaji yote juu ya kutakatisha mwingine. Isiko tu ya bachuruzi, kwa bakaaji yote ndeza balomba mwenyeko na muda ile siku ya pili tunaungana sisi tunafanya salongo, tusiache tu bachuruzi. Na ningilomba kubakubwa batie rigere sana juu ya salongo. Isiko tu ya sisi ya maardini sio kufunga milango na tutatumika. Ifo tutumike salongo ndio maendeleo ya mwingine ile.
Okay, asante sana Lega Media na kushukuru.
Na mimi nawashukuru sana.
Jambo kaka, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana dada. Mimi naitwa kwa jina la Mbale Mupila.
Okay, kaka Mbali Mupilo, unakuwa mbele ya microphone ya Lega Media TV ambayo tunakuwa hapa mbele yako. Tunapenda leo kuzungumza nawe kuhusu kazi ambayo inakuwa inaendeshwa siku ya pili, donc kazi ya maendeleo, kazi ya kijamii aina ya salongo. Selo na wewe, kwani tuko naona pia Association Debout Kamituga iko nasaidia watu, iko nasaidia kabisa, iko na jitahidi kwa kusaidia hiyo kazi. Yesu selo na wewe unakuwa na neno gani kuhusu hiyo kazi?
Mbo kuhusu mimi hapa problème ya salongo. Salongo naona banikamata sa vile shamba wa polisi kukulia mwakia bafe kazi. Mimi nawaza salongo ya mzuri, mtu atiza cha mlango wazi na iko natumika, anasafisha mfereji, anavunja bilima, analokota yote haiwezekani anatupa. Lakini tunanishangaza utakuta mtu anafunga mlango, anaenda kwa anapenda. Anashinda mnyumba ya bangi, anashinda mnyumba fulani, mupombe, kisha nakia magharibi anafungula mlango. Ya maana, eri mtu anaacha mlango wazi na anatumika salongo, njo ndeza ndilomba ku serikali bafe vile.
Na hapa kwenye kazi yenu mnakuwa mnatumika namna gani hiyo siku?
Mbo hapa shie tunatumika kazi ya kuungaunga me hatuna ba sporter.
Hiyo siku ya salongo mnakuwa mnatumika namna gani?
Mbo kwa siku ya salongo tunafunga mlango shie tunavunja bilima. Kwa jushi hapa wantuonea sana. Kunako huko bamushi kuna kionelewa sana. Mesusi yangu tu batu yote banze fa salongo. Niko huru kuacha mlango wazi na kuvunja bilima yote hapa espace yote ya kwangu. Pale naweza sikia mimi nafarijika njoo naweza na salongo ya mzuri.
Tungelitamani pia kukuuliza hivi, kwani tunakuona hizi siku Association Debout Kamituga iko naungana kwa kutengeneza barabara kwa maeneo ya Rompo, Kansisi na upande wengine mbalimbali. Eske solo na wewe hauzi ungana nao, unaonaje kuhusu hiyo jambo?
Mbo ile jambo ni jambo mzuri sana na mimi napasha ungana nao kwa kusafisha mwingine yetu na kwa kutengeneza mwingine yetu.
Na kuhusu wakuu viongozi, unaweza kuwa na ombi gani ambao unaweza penda kuwaomba?
Mbo kuhusu wakuu viongozi wantusimamia, mimi naweza waomba batutilie usafi sana ingine fasi tukwe na make mwingine tote kwe mzuri, batutengenezee saki wengine fasi bantengenezaka kwenye hakuna mabilalo, bantutia mabilalo swate fulani bule fulani fulani za furahi kwa kusi kubadiliko ya mwingine yetu.
Kuhusu wakaaji, unaweza kuwa na shauri gani ambao unaweza toa kwa wakaaji wa mbenye wapendaki kuungana na wenzao kwa hiyo siku ili wafanye maendeleo ya kazi ya ile siku?
Kuhusu wakaaji wanaongoza mwingine, viongozi na tushauri wanaongoza mwingine ni wakaaji. Ndeza pena shibote tuungane tufate mipango ya wakaaji yetu na tutakasha mwingine tushibote pamoja.
Asante sana Lega Media na kushukuru.
Mbona mimi pia nabashukuru.
Tunasema jambo baba.
Jambo sana.
Baba, unakuwa mbele ya microphone ya Lega Media TV, unaweza kujitambulisha?
Naitwa kwa jina la Kibinga Kibukila Martin, njo jina langu lile. Napatikana hapa kula Nostalgie, Maison la Nostalgie.
Okay, baba, tumekuja kuzungumza pamoja nawe kuhusu kazi ambayo inakuwa inaendeshwa siku ya pili. Donc kila siku ya pili kunakuwa kunaendeshwa kazi ya aina ya salongo. Sasa tunapenda tuzungumze pamoja nawe kuhusu hiyo kazi. Unakuwa unatia contribution gani ambayo unakuwa una contribute juu ya kuendelesha hiyo kazi?
Ile sawa vile wewe unasema dada, tunashukuru sana kwa kutupatia usemi kuhusu ile kazi ya salongo. Kesho ni salongo, lakini sawa vile shie wenyewe tunafanya kazi ya commerce mubarabara, tunaweza sema kama kazi ya pamoja ya salongo ni kazi ya mzuri na tunaipitaka sana, lakini inakuwa sawa vile natu perturbe mu ordre yetu ya commerce. Kama tutafanya salongo, tunaweza penda tunafanya salongo pale kueneo kwenye huko na milango ibakie tu wazi, tunaweza churuza na tuko nafanya kazi ya pamoja ile ya salongo kwa eneo yetu huko. Lakini mshangao kabambi ni kuona kama ile kazi ya salongo inafanyika, tunafunga sasa milango na haifaidie kitu juu mumungini yetu kila fasi, kila mtu yuko nafasi yake kwenye anakalaka, na tukijidone kila mtu afanye salongo pale kwenye anakalaka, mwingine yote inaweza kuwa safi. Lakini kwa mshangao kabambi tunaona tunafunga milango, tunaweza toka sawa vile hapa twende fanya salongo engine fasi. Sasa ile haifaidie kitu, lakini sawa vile shauri tunaweza penda kila mtu afanye kazi ya pamoja ya salongo pale kwenye iko na watu wakue huru tu kufanya kazi zao.
Okay, tunaweza penda kujua unaweza kuwa na ombi fulani fulani ama ujumbe ambao unaweza toa kwa wakuu viongozi kuhusu hiyo kazi ya siku ya pili.
Ndiyo, asante sana. Sawa vile ujumbe kwa wakuu viongozi, tunaweza penda tu ile siku ya pili ile kazi ifanyike, lakini ifanyike mumilie yenye mutu iko amo na isibakie sawa vile inakuwa mutego ya bengine bana trakase batu sana, utake pita hata huko mugeni banakukamata banakutortiria aseme wakufanya salongo, na ile inaleta kitu yenyewe haiko ya mzuri mwingine yetu. Lakini tunaipenda sana kazi ya salongo, lakini salongo ifanyike pale kwenye kila mtu iko, sababu haiwezi wezekana mimi nitoke hapa niende fenyia mtu mwenyewe kwingine fasi salongo, ile inakuwa inakera sana mioyo ya watu.
Okay, asante sana.
Asante sana dada.
Habari yako kijana?
Salama.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Unaweza kujitambulisha? Pandisha.
Kwa majina mimi naitwa Espoir Kahanzi na mimi nafanyia kazi hapa hapa kwa Essence.
Kaka Espoir, tunakuja kuzungumza na wewe kuhusu kazi ya salongo ambayo inafanyika kila siku ya pili hapa mjini Kamituga. Sasa tujui kungambo yako unakuwa na donner contribution gani kuhusu hiyo kazi ya siku ya pili?
Bo kuhusu salongo, kila siku ya pili tunakuwa tunafunga makazi hapa hivi, tunafanya kwanza salongo sasa vile kukatele mamane kule vile huku hivi kulimalima barabara vya vile, ikishaenea ile saa ya 13 saa salongo inaishi, tunaweza sengia makazi zetu sasa, tunaendelea na kazi.
Na hiyo siku mnakuwa mnatumika namna gani au wanakuwa na wakamata namna gani watu wa serikali?
Bo batu ya serikali wakati yenye uko nafanya salongo hawezi kukudéranger, bana njoka kukudéranger ile saa yenye salongo iwe ingali mewoyo ushaanza jikamata unafungula kazi kama msi unaanza bazarau.
Na kuhusu hiyo siku unaweza kudonner shauri gani kwa wakaaji ambao wanakuwa hawajidonner kusaidia kazi ya maendeleo, wanakuwa wana néglige, hawapendi kuifanya? Unaweza kuwa na shauri ambayo unaweza kutoa kwa wakaaji?
Bo kuhusu shauri, vraiment salongo ni ya maana sana mumungini, ni ya maana. Kama tufanye salongo itaonekana saa vile tuko tu fasi ya uchafu sana. Ni kwa wakati tunafanya salongo tunasafisha safisha vile vya posho mzima, ni sawa tu.
Kila mwana kwa hana ile bidii ya kuanza fanya salongo, aanze sana kuanzia leo. Tuko sire kesho tena mardi tutafanya salongo na kila mwana afanye salongo, naye ajikaze afanye salongo.
Eske unaweza kuwa capable kuungana na wengine ma association, kwani tunaona association Debout Kamituga hapa Kamituga iko na jitahidi sana kusaidia kusapoti hiyo kazi ya Salongo iko baneti kutana swate kansisi parce que kansisi kunaharibika hizi siku mbili. Eske na wewe kungambo yako nizi kubako nizi donner contribution yako kwa wale au nizi ungana na wale wa association wa kusaidia maendeleo pale Kansisi?
Ndiyo kabisa, ndeza basaidia na niko tayari kabisa kuungana nabo.
Okay, asante. Habari yako ndugu?
Mzuri kabisa.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Triomphe David. Ndiyo.
Unakuwa kwenye microphone ya Lega Media TV. Mena leo tumekuja kuzungumza nawe kuhusu kazi ambayo inakuwa inaendeshwa, kazi ya aina ya Salongo. Kupitia wewe unakuwa na donner mchango gani kuhusu hiyo kazi ambayo inakuwa inafanyika kila siku ya pili hapa Kamituga?
Ndiyo, bon, kupitia ile salongo kila mardi chez wafanyakazi wa hii maison, ma maison d'habillement, tunakamata tunafunga ma 8h30. Après kufunga tunafaa salongo mbarabara, tunavunja mabilima, kisha tunaikala tunachunga après 12h. 12h ikishaenea tunaingia tena tunafungula kazi, tunaanza tumika tena, kisha takafikia mpasa tunafunga na vile ile journée ya mardi inapita vile.
Okay, kupitia wewe tena tunaona hapa Kamituga kila siku ya pili association ziko najiunga kwa kusaidia kazi ya pamoja pale kunako rond-point ya Kansi kwani kunaharibika hizi siku. Eske kupitia wewe na wewe unaweza ungana na wale ambao wanakuwa wakisaidia, par exemple association Debout Kamituga inakuwa ikisaidia siku hizi kwa kufanya kazi hiyo pale pembezoni pa Kansi. Eske na wewe haiwezi kuwa tu hapa tu nje kwako unaweza kazi, eske unaweza kuwa capable kuungana na wenzetu?
Ndiyo, ndezi ungana nabo na ndezi fanya na mie ile kazi, ndezi wasaidia kusudi muji yetu ipate kutakata niwe vizuri, iwe presentable. Ndiyo.
Na kuhusu shauri, unaweza kutoa shauri gani kwa vijana ambao hiyo siku hawajitumi kabisa kwenda kufanya hiyo kazi? Kwani kuna kwa vijana ambao wanakuwa wanaenda kumashimu, yaani sema kuenda kuchimba madini na wanakosa kusaidia kabisa ile siku kusaidia ile kazi ya maendeleo ya mji. Unaweza toa shauri gani kwa wale vijana ambao ile siku kabisa wajitumake kwa kusaidia hiyo kazi?
Bon, shauri ndezi pana, ndezi penda ile siku ya pili ko salongo banajikaza banashinda mungini ili kusaidia kutengeneza barabara ili muji yetu ipate kutakata, wasikwenda na tembea tembea ovyo ovyo, omo bakwenda natembea basi kwenye bikwenda natengeneza ili muji yetu ipate kutakata, wasikuwe naenda kule vile kumakazi kwenda natembea ovyo ovyo juu tisikia fikia bankia bafunga vya vile. Asa bakikwe kala biko bafanya makazi hakuna batezi kia batracasser pale. Ndio.
Na hapa mjini unakuwa unafanya kazi gani? Unakuwa unafanya kazi gani? Na ile siku ya Salongo mnakuwaka mnaitumia namna gani? Mnafungaka kazi au mnakuwaka mnatumika namna gani?
Bon, mimi nafaa niko tumika mu maison d'habillement na ile siku ya pili, ile siku ya salongo tunafunga kazi ile ma 8h30 nafika 12h juste tusa tunafungula kazi tunaanza tumika. Ndio.
Okay, asante. Lega Media na kushukuru.
Ndio, asante na nyinyi pia nawashukuru.
Jambo kaka.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mi naitwa Pascal Kangamino, naishi niko mkaaji wa Regideso.
Kaka Pascal, hapo nakuwa kwenye microphone ya Lega Media TV ambayo tunakuwa hapa mbele yako. Mena tunakuja kuzungumza pamoja nawe kuhusu kazi ambayo inakuwa inaendeshwa kila siku ya pili hapa mjini Kamituga, kazi ya aina ya Salongo. Kupitia wewe unakuwa na maonyo gani kuhusu hiyo kazi?
Mie sina maonyo ya zaidi, lakini niweza kuonesha wakuu viongozi wetu hapa Kamituga ya kwamba watusaidie na vyombo vya kutengeneza, kwa maana sisi tuko na ile bidii ya kutengeneza, lakini vyombo ya kutengeneza hatuna. Kama hapo wanaweza kuwa na ile vyombo wanatusaidia, tunaanza kutengeneza mji wetu, juu hakuna mtu atatoka mbali kututengenezea mji wetu wa Kamituga.
Eske unaweza kuwa na shauri ambayo unaweza kutoa kwa vijana au kwa wakaaji wote wa Kamituga wenyewe wanakuwa wana néglige ile kazi? Kuna wako wamoja wanasema oh, mimi siwezi enda kusalongo, niko sienda kumshimu par exemple, kuna chimba majini, wengine wanaenda shambani, wengine wanakuwa wanafunga tu kazi yake tu hata tumika. Anachunga tu duzere na eneo na anafungula kazi ya kutumika. Eske unaweza kuwa na shauri gani?
Ndeweza kuwa na shauri kwa vijana kusudi siku moja hizi tuma njoo usipate kesho wala kesho yake. Kama tunaua ile journée moya ya mardi, tunajisacrifier para kufunga milango na kwenda shinda mu hotel na kwenda shinda mu mafasi ya pombe, hapana. Tunashinda tuko na tunatumika, tunafanya kazi. Kisha kumaliza kufanya kazi ile journée napita, kila mtu anaona kazi yetu tulifanya, atakuwa na tuapprécier mwabyo. Njo niko na message ku bajene, tujitolee kwa kufanya salongo mumuji ya Kamituga, surtout mu axe yenye niko mwayo, juu sitasema axe yenye siko mwayo, Regideso essence. En tout cas mimi nasema ba tuencourager, tu ngane mkono kwa kutengeneza barabara.
Okay, asante. Sijui kaka hapo nakuwa naona maonyo gani, unaweza kujitambulisha jina lako nani?
Mimi naitwa Diose Tulamia, mkaaji wa Essence.
Unakuwa naona maonyo gani kuhusu hiyo kazi ya Salongo? Eske contribution yako ni gani kuhusu hiyo kazi?
Contribution yangu tu ni kuambia bajene tuungane mkono wa kutengeneza, kwa jidonene mardi kwa kufanya ile kazi yetu ya pamoja, tutengeneze mwingine yetu kwa bien.
Nyinyi kama vile vijana wa hapa Kamituga, mnakuwa mnafanya kazi namna gani hiyo siku? Eske mnakuwa mnaitumikisha namna gani?
Tunatumika salongo kama kawaida, mardi tunavunja bilima barabara. Na
Eske ni vizuri tu kuwakilia hapa barabarani kwenye fasi moya moya, paske tunaona kuma fasi za mingi barabara zinakuwa zinaharibika hako, kuma rond-point za mingi za mingi. Unakuwa na maonyo gani kuhusu hiyo?
hivi vitu ngulomba bakubwa tusaidie na vitu ya kutengeneza, ni ya maana sana.
Okay, asante.
Merci.
Habari yako kijana?
Mzuri sana.
Mambo vipi?
Mambo ni salama tu.
Unaweza kujitambulisha?
Mbo, kwa jina naitwa Olivier Mshagalusa, natumikia hapa hapa Kamituga Kansisi.
Okay, tulipenda kuzungumza na wewe kuhusu kazi ya pamoja, donc kazi ya aina ya Salongo ambayo inakuwa inafanyika kila mardi, yani kila siku ya pili hapa Kamituga. Kupitia wewe unakunezi kuwa unadone mchango gani kuhusu hiyo kazi ya Salongo ambayo inakuwa ikiendeshwa kila siku ya pili?
Mbo, kuhusu ile kazi ya salongo, ile salongo ni ya muhimu sana na ni ya mzuri sana paske inatakatisha mwingine yetu, inafanya maendeleo kwa Kamituga yetu.
Mchango wako unakuwa gani wa kazi ya ile siku?
Mbo, inawezekana kama siku ya salongo tunaenda shebete kusalongo kwa kuwa maana mugini yetu itakate ionekane bien, ikuwe mzuri na ishimiliki.
Unaweza kuwa na shauri ambayo unaweza toa kwa wale ambao hawapendaki kabisa kusaidia wengine kwa kazi hiyo, paski kwa wanawake biko nasema oh, mimi siwezi fanya salongo, ni kazi ya watu bemwa tu. Oh, ukaangalia kisi mwingine kuna na siku siku na sogea ndio siku siku na haribika. Mena kama tuzitie kusaidia ile kazi, maana watatusaidia. Ndio naweza penda utupatie shauri kwa wale ambao wanawaka wanatilia wenzao kwa ile kazi ya ile siku.
Kwa kweli kabisa tunalomba wakaji wetu vraiment wajikaze kuhusu kazi ya salongo. Mugini yetu hatuwezi penda izaraulike au ikuwe ya buchafu. Tunawezi penda nshie mugini yetu itakate fanane ingine. Nawaza tunaomba sana kwa wafanyakazi wote na watu wote wafanye kazi salongo ili mugini yetu ionekane mzuri nitakate mzuri pia.
Unaweza kutoa shauri la mwisho kabisa kwa wakaaji.
Kwa wakaaji kabisa watusaidie sana, tunawasi sana watusaidie kila siku ya salongo, twende kusalongo tufanye salongo. Salongo haimalize muda kabambi, haimalize mchana mzima, ni muda tu kidogo na tunamaliza salongo na mugini yetu inaendelea pole pole. Asante.
Asante sana Lega Media, na kushukuru.
Antuka na mimi nawashukuru sana nyinyi wa journaliste wetu kabisa, tunawasina tunawashukuru sana. Asante sana.
Asante. Bonjour.
Oui, bonjour messieurs les journalistes.
Vous pouvez vous présenter?
Mon nom, on m'appelle Monganga Boudandali Jonathan, commandant de la protection civile urbano-territoriale. Urbano-territorial, c'est-à-dire la ville de Kamituga et le territoire de Mwenga.
Quel est le mot que vous pouvez placer par rapport à cette activité qui se fait chaque mardi ici à Kamituga?
Merci beaucoup. Par rapport à votre question, les travaux dits Salongo, nous l'appelons souvent travaux communautaires. Ce n'est pas le régime actuel qui avait créé ce système, c'est un régime qui date depuis longtemps. Je cite, à l'époque de Mobutu, on parlait Salongo Alinga Msala.
Raison pour laquelle le régime précédent ont pris les mêmes initiatives. Et pour cela, c'est pour chercher à assainir l'objectif de Salongo. Salongo n'est pas un travail forcé, mais plutôt c'est chercher à faire revenir la population pour la propreté. Un, d'abord, ce n'est pas pour la communauté. La propreté d'abord de la maison, c'est parmi aussi des salons. Parce que chaque fois quand on se réveille, une mère ou un papa responsable de soi doit d'abord veiller sur la propreté de son entourage et dans sa maison. Même cette salon, on peut même entrer dans le lit de quelqu'un parce que on ne peut pas sauter, l'enfant a fait des caca sur le lit et vous vous permettez, vous partez au travail le matin. Quand vous reviendrez, vous allez coucher sur le même caca. Raison pour laquelle les travaux communautaires dits salon, c'est un travail qui demande beaucoup plus à tout le monde de s'impliquer. On ne cible pas le genre de la personne, de la communauté, mais c'est tout le monde qui s'implique, qui doit s'impliquer plutôt, pour qu'on ait l'environnement sain. C'est ça l'objectif de ces travaux que vous parlez des salons. Mais fort malheureusement, ici chez nous à Kamituga, les gens croient que tout ce qu'il faut comme salon, c'est à quelque chose de travaux forcés ou je dirais, des mépris à leur regard. Sur ce, les travaux communautaires, c'est un travail qui concerne tout le monde parce que sans propreté, sans l'environnement sain, la vie de l'homme est en danger.
Est-ce que vous avez un mécanisme que vous utilisez aux gens qui refusent de faire ces travaux?
Normalement, la loi est là. La loi est là. Le maire de la ville, avec tout le respect que nous le devons, il a fait le mécanisme qui sera bientôt, il a signé des édits, des décrets qui seront bientôt promulgués. Mais pour aujourd'hui, nous sommes dans la sensibilisation. Parce que quand vous arrêtez, vous voulez arrêter quelqu'un, il va croire que vous l'arrêtez arbitrairement. Mais quand ce décret-là sera promulgué, c'est maintenant qu'on va suivre la rigueur de la loi. Mais nous, en tant que policiers, chaque jour, lorsque nous passons, nous leur demandons d'abord, dorénavant, de fermer leurs portes, qu'ils se mettent d'abord au travail comme tout le monde. Soit aux alentours de la route, tout au long de la route, pour les commerçants et pour aussi les citadins de la ville de Kamituga ou les habitants, nous leur demandons que tout un chacun entretienne son entourage. Mais le mécanisme le plus sincère, nous avons toujours passé de l'heure interdit de ne pas travailler à telle heure, jusqu'à telle heure, de 8 heures jusqu'à 12 heures ou 11 heures comme prévu par son Excellence Monsieur le maire de la ville. Mais toutefois, tout cela, les gens de Kamituga que nous sommes en train de sensibiliser ne comprennent pas que non, c'est un travail qui demande la participation de tout le monde. Mais ils croient qu'ils peuvent fermer des portes, ils partent se promener ailleurs. Quand ces heures-là auront déjà fini, ils reviennent encore au bureau, à leur activité régalienne. Alors, sur ce, c'est là que nous sommes en train de voir que non, la population n'est pas encore édifiée quant à cela et ils ne savent pas que tout ce qu'on fait, c'est pour notre santé personnelle et la santé et aussi embellir le milieu dont nous sommes en train de prester.
Ok, vous pouvez avoir les messages ou les conseils que vous pouvez adresser à la population.
Dans tout ce que je venais de parler, je pense avoir lancé quelques messages. Mais pour conclure, je pense d'épingler au moins quelques points, de dire à la population de Kamituga, prenez le travail communautaire comme un devoir civique d'abord, un devoir civique où tout le monde doit se mettre d'abord au travail. On ne peut pas se réveiller à la maison sans que vous n'ayez pas entretenu votre maison. Et puis le soir, vous venez dormir, vous serez comme un cochon. Même les cochons, on entretient même là où on l'héberge, dans la cocherie. Alors, je leur demande de prendre tout un chacun ce travail comme notre devoir, notre obligation régalienne. Je place aussi pour les commerçants, tous les commerçants exportateurs des emballages biodégradantes, les détaillants, les grossistes, ils doivent aussi aider la ville à bien assainir le milieu. Parce que vous n'êtes pas sans ignorer que quand vous entrez dans une buvette, vous rencontrez quelqu'un qui a un sac de bouteilles en plastique qui ne seront même pas pourris. Les billons non dégradantes, non pourrissables, il les garde, il attend que lorsque ça va pleuvoir, il vient les verser sur la voie publique ou dans des ravins, dans des caniveaux. Et ce même déchet arrive même à faire boucher des caniveaux. Et c'est là que vous raconterez toujours chaque jour des immondices partout dans les quartiers et surtout sur la voie publique. Sur ce, je leur demande de prendre des sacs à linge, de garder ces bouteilles-là. Nous avons une usine de traitement de ces bouteilles ici dans l'usine de Cresseco, l'ex-Sominki, où quelqu'un a besoin de ça pour nous traiter, il les transforme. Il transforme au pavé parcellaire. Cela peut l'aider. Ou ils peuvent, les enfants aussi peuvent, les parents, les responsables peuvent même l'appeler, venez, venez prendre ces bouteilles pour les transformer. Alors je leur demande, je demande à toute la population de Kamituga d'être conscient d'eux-mêmes. Le président ne quittera pas Kinshasa pour venir faire des salons à Kamituga, pour venir assainir la maison de tout un chacun, pour venir assainir même les ronds-points K6, rond-point Boutois, rond-point Hexagone.
Tunasema jambo,
Jambo wana journaliste.
unaweza kujitambulisha?
Bananiita Munganga Budandali Jonathan, commandant wa protection civile Mwenga na vila Kamituga.
Kila siku ya pili hapa mjini Kamituga kunakuwa kunafanyika kazi ya kijamii, donc kazi ya aina ya salongo. Kupitia wewe unakuwa na maonyo gani kuhusu hiyo kazi?
Kazi ya Salongo ni mzuri, ni initiative, ni mawazo mzuri ambayo viongozi walikamata kwa kutafuta kuleta usafi na ukingo wa raia, lakini watu wa Kamituga wengi hawajakubali, hawajajua ni nini ile kazi ni nini, wanaikamata kama ukolonia wala utumwa, na ndio kwa maana unakutana kama wengi hawana mawazo juu ya ile. Lakini tukienda kwa mbali, kabla sisi hatujazaliwa wala tulikuwa tushazaliwa, bado tulikuwa tushazaliwa wakati ya Mobutu. Mobutu alikuwa anasema terme moja, alikuwa na slogan, alikuwa naimba Salongo alinga msala. Ule mwanafanya Salongo anapenda kazi. Ile Salongo ilikuwa kwa kutafuta usafi ya kila mtu kwake na mahali ambapo anaishi, na ile ile desturi njo mheshimiwa maire de la ville ya Kamituga kupitia wenzake ambao wanawakilisha nao kwenye kazi ya mairie na conseil local ya sécurité wakatosha décision kurudisha ile ile système ya kutumika kazi, lakini kutumika kazi kusaa fulani, kutembea saa fulani kama kazi ikishaisha. Tukienda Bukavu, Bukavu hiyo kazi inafanyika, Goma kazi inafanyika, fasi zote zinafanyika. Na wakati wakisema Saa fulani inaomba kutumika, saa fulani hii kazi kwanza ni ya mikono kusafisha mahali ambapo tunaishi. Ile kazi inatumikiwa fasi yote mu republiki, sio tu Kamituga, lakini watu wa Kamituga njo wenye masikio nguvu, hawapendi kutengeneza mahali ambapo wanaishi.
Unaweza kuwa na shauri kidogo ama conseil, kwani tunaona siku hizi siku Association Debout Kamituga iko najiunga kwa kufanya usafi ya mji. Yesu, unaweza kuwa na maonyo gani? Unaweza pia donner conseil gani kwa wakaaji?
Normalement, coup de chapeau, coup de chapeau kwa ile association kuona wanajidonner. Ni association inaomba kushika kuunga mkono sana service ya sécurité, service ya mairie inaomba kuunga ile Debout Kamituga mkono, kwa maana wanajitolea. Sio kila mtu. Natembea ndani ya barabara nakutana hata wamama wenye makamo, wa baba wenye pesa zao, lakini wanasema inatosha, wanaanza kuingia kutosha uchafu ndani ya barabara. Ndiyo naomba kucommunauté bale batu basi basikamate ile association sa vile ni badémunis, batu ambao wanakosa kia kufanya, ndio maana waliingia ndani ya barabara kwa kusafisha, lakini watu wenye mapenzi kwa nchi yetu, kwa mwingine yetu.
Tunaweza kupenda kinaweza kuwa na ujumbe ya mwisho ambao unaweza toa kwa wakaaji.
Wakaaji wote wa Kamituga, sisi wenyewe service za sécurité, chaque mardi, kila siku ya pili ni siku ya kazi ya salongo. Mtu ambaye atakamatika ana boycotter, iwe hata kwako kunyumba yako, bakikukuta buchafu iko mbele ya mulango yako, na unajua kama ni shurti yako ya kutengeneza lupango kwa kujiepusha kwanja kwa magonjwa, kwa kujiepusha kwanja magonjwa iko mingi kwa hii masiku magonjwa yanatembea sana. Inaomba kila mtu awe na usafi kwake, na mwenye atakamatika asipoenda kusalon, aya serikali itamshughulikia. Bakimfunga wanamukata amende ya 50,000 francs. Saki ya bunga leo ni 50,000 francs, 60,000 francs. Akipoteza ile saki kwake, kisha asubuhi watoto wanalala njala, atakuwa na éducation kesho. Lakini tunabashauria shi wote tujiunge, tujitie kukazi, tutumike. Asante.
Okay, asante sana Lega Media na kushukuru.
Nami pia nakushukuru.
Mpendwa mtazamaji, tunasema asante sana kwa kutumia muda wenu kwa kuweza kufuata video hii. Tuna mtazamaji, tunakushukuru sana kwani uliacha kazi ya kwako, uliacha shughuli mbalimbali, ukapenda tu uweze kuungana nasi kwa kutazama video hii. Mpendwa mtazamaji, mlisikia mengi katika video hii ambapo mnaona namna gani wakaaji wametoa maonyo yao kuhusu kazi ya salongo ambao inakuwa inaendeshwa kila siku ya pili hapa mjini Kamituga. Kuna kwa mmoja ambao wanasema oh, si lazima tu kufunga milango, mais tunaweza kuwa tunaacha milango wazi, mais utatumika tu kazi ya salongo. Kuna kwa wengine pia ambao wanakuwa naomba kwa wakuu viongozi kuweza kuwapatia vyombo ya kutumika kazi, kwani tunakiona fasi nyingi hapa Kamituga kunakuwa kumeharibika, mais kuhusu plukia watengeneze vizuri, ilifo wakuwe na vyombo vya kazi. Kuna kwa wale wengine ambao pia walipoomba kwa wakaaji ile tabia kuwa naacha wenzao tu wanatumika wanaenda kazini. Kuna kwa wale ambao wanakuwa naenda kuchimba madini, kuna kwa wengine ambao wanakuwa wanaelekea shambani, hiyo sio vizuri. Donc wakaaji wote wa mji wa Kamituga, sote tuungane kwa kutengeneza mji wa kwetu. Mpendwa mtazamaji, hii ambayo ulikuwa unatazamia ni Lega Media TV ambayo tunakuwa tunasikika popote pale. Nikizani kupitia video hii, kupitia wakaaji ambao watakuwa wanafuata maoni ambao wakaaji walisema, kazi ya aina salongo itakuwa inaendeshwa vizuri hapa mjini Kamituga. Mpendwa mtazamaji, mimi pamoja na Lega Media nzima tunakushukuru. Nakukumbusha kwamba pia unapotazama video hii usisahau kulike video hii, vile vile usisahau kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali, vile vile usisahau kuweza kuungana na sisi. Basi mimi pamoja na Lega Media nzima nasema asante na tukutane tena kwenye video vingine.